Kila uchao maelfu ya wasichana wanakabiliwa na hatari za kukeketwa katika jamii tofauti humu nchini.
Nilikuwa nimebakisha some days nipitie FGM.
Wengi ambao huwa na umri wa chini ya miaka 18 hulazimishwa kuolewa baada ya kukeketwa.
Wangu alikuwa anaona nioze ama nipeane kwa mzee ndio waweze kupata mali. Kama msichana mwenye hajasoma analipwa tuseme tu 20K hivi. Huyo sasa ni ule mwenye hajasoma, but kama umesoma utalipwa expensive.
Sahii at this age kupata mtoto si kitu rahisi kwa sababu kumlea pia ni shida na mimi mwenyewe pia ni mtoto.
Umaskini hufanya wasichana wadogo kuolewa na wazee ambao ni marika ya wazazi wao, na hivyo wasichana wanalazimika kuishi maisha wasiyotaka. Hii imefanya wengi wao kutorokea mahala salama kama shuleni hapa ambapo kati ya wanafunzi 100 wasichana 60 wameshurutiwa kukeketwa na kuolewa mapema.
Kuna wale wanakuwa wamepitia na kuna wale ambao hawajapitia lakini wamesikia kwamba inapangwa, kwa hivyo wanatoroka mapema.
Priscilla Nangurai, msimamizi wa shule hii, ametueleza kuwa mbali na masomo, wanafunzi hawa hupewa nasaha.
Tuna program tunaita Tuseme. Tunawatrain kuweza kuzungumza ili wasiweke mashida ndani, watoe shida zile ambazo wako nazo.
Mara kwa mara, watu walio na ushawishi katika jamii huaminika kuwa mstari wa mbele katika kudumisha mila zilizopitwa na wakati.
Naona mtu amesoma sana anafanya. Kwa hivyo hata hawa watu wengine ambao hawajasoma wakiona hivyo wanasema, oh, hii desturi ni nzuri, kwa hivyo tuendelee nayo.
Hata hivyo, siku ya watoto wa Kiafrika inapoadhimishwa, ipo haja kuwawezesha watoto kutimiza ndoto zao maishani.
It is good to go back to where you came from and teach people that they are not, it is not good wafanye vile wanafanya.
Wazazi wengi hawajui mtoto ana haki. Wazazi wengi wakisikia mtoto akisema mimi ninataka kuendelea na masomo, wanashindwa huyu anaongea akiwa nani.
Siku ya mtoto wa Kiafrika ni siku ambayo inaikumbusha jamii kuimarisha haki za watoto na kujitenga na mila kama vile ukeketaji na kuozwa mapema ili kuweza kumwezesha mtoto kuwa katika jamii iliyo sawa. Robi Omondi, K24, Kajiado.